Ikiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu 2019-2020 kutokea uwanja Uhuru Dar es Salaam. Na hiyo ndio hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam, upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 15 kwa saa. Mashindano ambayo ukumbuke kwamba bingwa wake anakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu zote mbili zikiwa zinatoka vyumbani kwa ajili ya kwenda kwenye pitch pale kwa ajili ya kuwania kusonga mbele katika raundi ya nne ya michuano hii. Wekundu wa Msimbazi Simba wakitaraji pengine kufuta kile ambacho kilitokea katika misimu miwili iliyopita, wakiondoshwa katika raundi hii ya tatu, wakiondoshwa na Green Warriors, lakini msimu uliopita wakiondoshwa na Mashujaa Football Club kutoka Kigoma. Cha Simba Sven van der Broek, Beno David Kakolanya amepewa nafasi ya kusimama katika lango na Ali Salim mlinda mlango huyu kijana akiwa katika bench leo hii kama ilivyo. Athmani Nyamaka mlinda mlango wa kikosi cha kwanza cha AFC akisimama langoni leo hii na kusaidiwa na safu yake ya ulinzi ambayo ikiongozwa na Rodney Chitopela na Salum Saidi Mtambo, lakini safu ya ushambuliaji ikiongozwa na top scorer wa AFC mpaka hivi sasa katika FDL Ajib Mohamed Ajib, mmoja kati ya washambuliaji hatari na pengine watahitaji kuchungwa na Simba leo hii kama hawatahitaji kudhurika dhidi yake. Rafael Ikambi ndio mwamuzi wa kati akisaidiwa na Jesse Erasmo Abdallah Rashid, wakati mwamuzi wa mezani ni Kasim Mpanga. Ni mechi ya kwanza na jukumu la kwanza la kocha Sven van der Broek, wakati Juma Masud kocha mkuu wa AFC ambaye anawaongoza vijana wake katika mchezo huu wa raundi ya tatu. Kumbuka kwamba mashindano yaliyopita waliondoshwa katika raundi hii. Kabumbu ikiwa inaanza katika uwanja Uhuru Dar es Salaam, karibu sana na wameanza kwa kutoa nje AFC, wameanza kwa kutoa nje Simba, wamekwisha chukua na wamekwisha anza, na wakianza nyuma kwa dakika zote 90. Utakuwa nami Alwatan Ramadhan Goda kukupa simulizi ya dakika zote hizi katika uwanja huo Uhuru kwenye mchezo huu wa Simba dhidi ya AFC. Mfungaji mwamuzi anasema twende, yuko chini. Wametoa tena umiliki wa mpira AFC. Masimba Ajib Mohamed amenyanyuka, weka mpira moja mbele kule, anakamata mlinda mlango Beno David Kakolanya. Ilikuwa ni malengo mazuri na ni mpira ambao ulilenga lango, akatimiza majukumu yake ipasavyo Beno Kakolanya kuinusuru Simba. MK14 bado nafasi kwa Chama. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C akiweka kamba ya kwanza kwa Simba na kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi dhidi ya Arusha Football Club. Ni mpira ambao uliwekwa kwa MK14 akaukuta akachapa kwa mguu wake wa kulia. Mlinda mlango Athmani Nyamaka juhudi zake ziliishia kupeleka mpira katika miguu ya Clatous Chota Chama ambaye hajafanya makosa. Chupa imeamka na chai. 1-0 wakiongoza Simba Sports Club. Hakufanya kosa Clatous Chama, akiwaambia wana Simba kwamba ujinga ni wakati wa kwenda, kurudi unaweka alama njiani na upotei. Jaribu kona moja ndani huku, nafasi la cheza mlinda mlango na kupangusa Athman Nyamaka. Bado Clatous Chama kwa Simba. Ameuacha kwa Ibrahim Ajib. Weka pasi moja ya kupenyeza kwa Gerson Fraga. Brazilian midfielder Gerson Fraga akiweka kambani bao la pili kwa Simba Sports Club, akipiga ardhi kwa hasira na furaha kubwa sana. Wana Msimbazi wakiwa wamenyanyuka uwanja Uhuru. Clatous Chota Chama alipiga shamti akauacha, Ibrahim Ajibu akapenyeza akaukuta. Samba boy Gerson Fraga akawenda kuweka mahala ambapo mlinda mlango Athmani Nyamaka aliona cheche kama si nyota.
Pili wakiandika Simba dhidi ya Arusha Football Club. Angalia furaha aliyokuwa nayo akienda kukumbatiwa na kupongezwa na Mbrazili mwenzake Tyron Santos. Medi amepunguzwa kasi na inakuwa ni rahisi kwa mlinda mlango Athmani Nyamaka. Kushaanza kwa Salum Saidi Mtambo, ameteleza, faida kwa Clatous Chama. Ibrahim Ajib ameuchop mbele kule, Kanda! Deogratias Kanda anazidi kuwapa jeuri wekundu wa Msimbazi. Sven van der Broek meno yote nje. Wekundu wa Msimbazi Simba, dakika ya 28, sijui ni pembe ama ni masikio yaliyovuka kichwa ambayo anaonyesha Deogratias Kanda. Anajua yeye shida ilianzia hapa baada ya kuteleza mlinzi yule Clatous Chota Chama akacheza ile pasi kwa Ibrahim Ajib. Macho aliona kwingine, lakini Ibrahim Ajib aliona kwa Deogratias Kanda ambaye hakufanya makosa dhidi ya mlinda mlango Athmani Nyamaka. Mgonjwa kameza chakula katema dawa, sijui atapona vipi. Simba 3 AFC 0. Bao la tatu likiwa kambani na Deogratias Kanda. Tyron Santos tena uwanja pembeni, Deogratias Kanda amepita Clatous Chama, kuna watu wawili mbele yake Chama. Clatous Chama ameweka mpira, Ajib! Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro, Ibrahim Ajib Migomba akiendeleza bakora kwa watu wa Arusha. Bao la 4 kwa Simba, alitengeneza la tatu ambalo Kanda aliweka kambani. Safari hii yeye ndio ametengenezewa na kufanya makosa vile vile. Deogratias Kanda alikwenda pembeni akaangalia wapi apeleke, akaweka kwa Ibrahim Ajib Migomba. Mbavu za mlinda mlango Athmani Nyamaka zilihesabika 1 2 3, lakini mikono yake ilishindwa kukamata mpira ule wa Ibra Kadabra. Bao la 4 kwa Simba Sports Club. Hali ni tete kwa AFC. Wana Simba wakiendelea kukenua uwanja wa Uhuru. Mbilinyi, Ajib Mohamed Ajib, Ajib! Licha ya matokeo ambayo wanayo AFC, lakini umiliki wa mpira alionao Ajib Mohamed Ajib, uthubutu wake unakuonyesha dhahiri kwamba ni mshambuliaji ambaye pengine nafasi tu hazijakuwa za kutosha. Dhibitiwa na Tyron Santos. Fraga. Sasa ni free kick, wakilalamika Simba kwamba ilitakiwa kuwa advantage. Ilikuwa bado ni mpira wa faida kwa Simba licha ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Gerson Fraga. Gaspar Samuel Mwaipasi kapasi pembeni ile kwa Jonathan Masimba. Masimba amedhibiti mlinda mlango wa Beno David Kakolanya, bado wako salama Simba Sports Club. Anawashwa na penyezwa Masimba. Huyu ni Mbilinyi Shangala kwa pembeni kule sasa, Shilingi jaza mpira moja ndani huku, anaokosa Jim Matayo. Mwamuzi anasema hakuna kitu bado. Mbilinyi na Finya wanakataa Simba, lakini bado anamiliki AFC. Mbilinyi, James Wilson Shangala weka pasi moja nzuri sana, Wanaweza pata kitu, anasema hapana. Peter Skanda amefanya juhudi. Ajib anateleza kama kambale, kashaweka kwa Francis Kahata, anautenga tena kwa MK14 lakini unakwenda nje. Francis Kahata alijaribu kumtafuta nyota mwenzake wa zamani wa Gor Mahia MK14 Meddie Kagere, lakini zilikwenda kutibuliwa hesabu zile na kwenda nje ule mpira kwa ni goal kick. Huyu ni Clatous Chota Chama, dakika mbili zikiongezwa kabla ya half time. Hapa alikwenda kupotezwa Ibrahim Ajib. Hizi ni kachumbari za soka. Alikwenda kufanya hayo Said Hassan Shilingi akiwa katika eneo lake, zaidi ya kufurahi hawana. Huyo ni Shomari Salum Kapombe. Mbilinyi kushaweka pembeni kule sasa. Matayo Mbilinyi kamata mlinda mlango Beno Kakolanya. John George Mbilinyi kwa mara nyingine tena nataka kumjaribu mlinda mlango Beno Kakolanya ambaye alikataa. Haya, MK14 bado. Haya. Ile ilikuwa ni embe chini ya nguzo ya umeme. Alitaka kuokota MK14. Mwamuzi anasema ni free kick. Alikuwa anateleza na kuambamba Ibrahim Ajib alitaka kwenda kuchukua 1-2 ile kutoka kwa Clatous Chama, lakini kenda kuvutwa. Who will take? Chama! Almanusura alikwenda kutafuta engo ile ya upande wa kushoto ya mlinda mlango Athman Nyamaka, lakini hesabu zikakataa na kipenga cha mwamuzi Rafael Ikambi kutoka Morogoro kinahitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ikiwa ni kipindi cha kwanza, mabao 4 kwa Simba, mashuti 5 akipiga AFC, 9 akipiga Simba yalolenga lango. Simba Sports Club 4, Arusha Football Club 0. Tukutane kipindi cha pili. Karibu sana katika ngo hii ya pili ya mchezo huu wa kombe la shirikisho la Azam Sports, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ni Simba dhidi ya AFC. Mabao 4 tayari wakiwa wamekwisha weka kambani wekundu wa Msimbazi Simba. Na utaendelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Goda kukupa kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Uhuru, kujua ni nani ambaye atatinga raundi ya 4 ya michuano hii kwa msimu huu wa 2019 2020, ambaye alikuwa akihudumu nafasi ya kiungo na nafasi yake ikichukuliwa na Andrew Pastima. Na amekwisha rusha Clatous Chama kwa Francis Kahata. Kahata jaribu kuweka ndani ya MK14. Bad day in the office. Ni siku mbaya ofisini mpaka hivi sasa kwa MK14 Meddie Kagere. Pasi nzuri sana ya Francis Kahata. Weka mpira moja mrefu mbele kule. Clatous Chota Chama ameutenga kwa MK14 Meddie Kagere. Ameutenga tena kwa Francis Kahata Nyambura. Kagere! Angewaambia nini wana Simba pengine? Angewaambia nini wekundu wa Msimbazi Simba? MK14 ni majibu ambayo ameandika kwa kalamu nyekundu Meddie Kagere, akiandika bao licha ya kukosa nafasi kadha wa kadha. Wana Simba wakishangilia kile ambacho kinatokea ni bao.
Kagere, na tayari namba yake ilikwisha pelekwa pale katika meza ya mwamuzi wa akiba kwamba anakwenda bench, na anakwenda benchi tayari kwa kuweka kamba, na nafasi yake ikichukuliwa na Wilker da Silva, wakati Kenneth Wilson Juma naye pia akijiandaa kuingia kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Clatous Chota Chama ilianzia kwake, akaupenyeza kwa MK14, pengine lingekuwa hili ndio bao, lakini akang'ang'ana Kagere. Francis Kahata Nyambura akapiga kwa mguu wake wa kushoto, ikamkuta MK14, jua kali, kiboko ya nguo mbichi, akauweka kambani kuandika bao lake la kwanza katika mchezo huu na bao la tano kwa wekundu wa Msimbazi Simba ukitimia mkono. Dakika ya 58 Simba wakiongoza 5, Arusha Football Club bado. Clatous Chota Chama amekwenda bench na nafasi yake ikichukuliwa na Sharaf Eldin Ali Abdurrahman Shibubu, wakati Kenneth Wilson Juma naye pia akiingia kuchukua nafasi ya Shomari Salum Kapombe. Ya pili wakifanya AFC, akienda bench Matayo Hezron, Francis Kahata. Kakona moja ndani huko anakwenda Gerson Fraga. Kenneth Juma imekwenda kuondoshwa katika mstari na walinzi wa Arusha Football Club, na yuko chini mlinda mlango Athman Nyamaka. Walijitahidi kwenda kucheza kona ile walinzi wa AFC, akaukuta Kenneth Wilson Juma, lakini jitihada zile za Salum Said Mtambo zikaenda kuwa na faida kwa Arusha Football Club baada ya kwenda kudhibiti mpira ambao umepigwa na mlinzi wakati wa Simba Sports Club Kenneth Wilson Juma, akiongoza kwa mabao 5-0. Deogratias Kanda, kasi ni sifa yake, amekwisha mwacha Shilingi. Kanda weka mpira moja ndani huko kwa Francis Kahata, left footer Francis Kahata Nyambura akiandika bao la sita na kwenda kuchechema kwa aliyempa pasi Deogratias Deo Kanda. Ni sherehe, tafrija au karamu? Alikwenda kumwacha mlinzi Said Hassan Shilingi na mguu wake wa kushoto akapiga cross ambayo ilikwenda akakutana na mguu wa kushoto wa Francis Kahata Nyambura aliyekwenda kudokoa ule mpira kidogo tu na ukajaa kambani, akibaki bila cha kufanya mlinda mlango Athmani Nyamaka kwa mara ya sita katika mchezo huu. What a time! Shiboub wanaonekana bado wanataka mengine. Wilker da Silva, Ibrahim Ajib akikuna kichwa, pengine ingekuwa ni bao lake la pili. Ibrahim Ajib Migomba, Wilker da Silva alikwenda kutenga ule kwa Ibrahim Ajib ambaye alipiga hesabu zake akamchungulia mlinda mlango Athmani Nyamaka. Shangala Gaspar weka pasi moja mbele kule, narejesha kwa kichwa, nafasi ile kwa AFC, ametoka mlinda mlango la kucheza Beno David Kakolanya. Wilker anaweka msuli na anauanza kwa Gerson Fraga. Mwamuzi anasababisha kabumbu kutokana na kuwapo chini kwa mchezaji mmoja wa AFC. Alirejesha mpira Pascal Wawa na akatoka mlinda mlango kwa lengo la kucheza mpira ule. Ronge alikuwa karibu. Angalia bibi huyo akiwa naye amejitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia kabumbu hii. Burudani ya soka haibagui umri wala jinsia.
Angalia alichokifanya Ibrahim Ajib Bigomba, alimpiga tobo mpaka mchezaji mwenzake kisha akatan kiondoka na mali ile. Miliki ni wa Simba. Ibrahim Ajib ameweka moja mrefu kule kumtafuta Serge Pascal Wawa, umefika Sultan Wawa kwenda nje, ni goal kick. Alikwenda kucontrol vizuri, akaangalia, akajitengea na mguu wake wa kushoto akapiga mpira ambao umekwenda nje ya lango, na wakifurahishwa na matokeo. Ibrahim Ajib ameanza mfupi, amewekewa tena, anatafuta nafasi. Ibrahim Ajib ameutenga kwa Gerson Fraga, kipenga kilikwisha pulizwa, sheria kwamba ni offside. Nafasi, kamata mlinda mlango Beno Kakolanya. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa AFC, alikwenda kutoa pressure Ajib Mohamed Ajib, mpira ule. Huyu ni Sharaf Eldin Ali Abdurrahman Shiboub, ukienda nenda na heshima zako. Shiboub kwa Ibrahim Ajib anateleza na kuanguka, anatoa umiliki wa mpira Shaban Mtangi. Weka pasi moja nzuri, nafasi kwa AFC kwenda nje ile. Juhudi za Neofat Cherome, alijaribu kwenda kupiga Neofat, lakini juhudi zake hazikuweza kuzaa matunda, hesabu zilikataa. Ingine lingelikuwa la kufutia machozi kwa Arusha Football Club. Dakika 3 zikiongezwa kabla. Deogratias Kanda ameenda kuwahi mpira ule katika nafasi nzuri sana. Deogratias Kanda amefinya tena, ameutenga kwa Wilker da Silva, amepita upande wa pili, amezungukia uwani. Deogratias Kanda anaamua na yeye sasa kuonesha machejo. Huyo ni Deo Kanda, kona, ogopa kupata. Huyo ni Deogratias Kanda ambaye aliamua kuja kumchezesha Bilinge Bayoyo, mlinzi yule Shabani Mtangi. Ibrahim Ajib imewekwa pasi moja nzuri sana, yuko onside Wilker da Silva katika nafasi ya kuandika bao. Wilker anafinya, Wilker da Silva anautenga badala ya kufunga. Hii ilikuwa nafasi ya Wilker da Silva ambaye aliingia na akaja akamtambuka mlinda mlango Athmani Nyamaka, akaa kwenye nafasi ambayo ilikuwa ni ngumu. Anajaribu kwenda kutia pressure Jim Mohamed Ajib, lakini kabumbu inamalizika. Uwanja Uhuru Dar es Salaam ndio ambao wanatinga katika raundi inayofuata kwa maana ya raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Takwimu za dakika 90, mabao ikiwa ni 6 kwa Simba, 0 kwa AFC. Mashuti ya lenga lango ni 13 kwa Simba.
Naam, Ramadhan Goda, baada ya dakika 90 kukamilika katika mchezo huu wa kombe la shirikisho la Azam kati ya Simba na AFC Arusha, naungana na wachezaji wa timu zote mbili kuzungumza nao namna gani ambavyo wamepokea matokeo haya, nikianza na mchezaji wa Arusha FC Ajibu Ajibu. Mmepoteza mchezo huu muhimu kabisa ukizingatia bingwa ama mshindi wa jumla wa matokeo wa mchezo hii ndio anawakilisha nchi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na nyinyi mmepoteza katika raundi hii ikiwa raundi ya tatu, na kwenu ni mchezo wa kwanza dhidi ya Simba. Nini hasa ambacho kimekuwa kigumu kwenu katika leo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama. Alafu Simba ni timu kubwa, tumekuja kucheza tukiamini kabisa kwa kocha alivyotuweka sawa tunaweza kupata matokeo, lakini haijakuwa riziki yetu. Ndio maana matokeo yametokea haya, mpira wa matokeo matatu, lakini leo ilikuwa lazima matokeo hayo mawili, leo mawili, draw au kufungwa mtu, lakini tokeo ni moja zaidi, ni mtu kutoka.
Ukiangalia mlivyocheza toka awali na mpaka mnamaliza mchezo hii leo, dakika 90 zinakamilika, hamjabadilika, mlikuwa mnacheza vile vile toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Huo ni mfumo wa kocha. Kocha ndo alivyotuelekeza, na kwa sababu kama mwanzo alivyosema ni kuheshimu timu tunaocheza nayo, tunaweza kucheza vile timu inataka na kocha anavyotaka. Kwa hiyo tumeweza kucheza vizuri nadhani, lakini makosa kocha ataweza kurekebisha. Najua tupo kwenye ligi na kwenye ligi tunashika nafasi ya 4, hatuko nafasi mbaya sana. Kwa hiyo kocha atafanya marekebisho. Asante sana.
Ajibu huyo nikizungumza naye na naungana na Ajibu mwingine kwa upande wa Simba. Ibra, mmeshinda ushindi mnono leo katika mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ukiangalia misimu miwili iliyopita Simba alikuwa akipoteza katika mzunguko kama huu, alipoteza dhidi ya Green Warriors, akapoteza na Mashujaa msimu uliopita, wewe ulikuwa ukikipiga Yanga. Leo hii mmevunja ule mwiko. Unatazamaje matokeo, unazungumzaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia matokeo mazuri. Naona wachezaji wenzangu kwa pamoja na benchi la ufundi wameona tatizo. Kwa hiyo leo kidogo tulikuwa tuko serious na mechi na ndio maana tumepata matokeo haya.
Kwa matatizo yalikuwa yanajitokea, lakini leo mlikuwa serious na mechi na mmepata matokeo chanya. Ukiachana na mchezo wa leo, kuna michezo kadhaa iliko mbele yenu, lakini mchezo mkubwa kabisa ni ule wa tarehe 4 wa Simba na Yanga. Huwa ni joto la watani. Wewe kama mchezaji wa Simba hivi sasa, mchezo kama huu ama mkiwa mnaelekea katika mchezo kama huu, huwa nini hasa ambacho huwa unakifikiria?
Siwezi kufikiria kwa mchezo wa tarehe 4 kwa sababu kuna michezo bado mingi hapa kama mitatu. Kwa hiyo mpaka tumalize michezo mitatu ndio tunaweka akili katika mchezo mwingine unaofuata.
Huo mchezo wa Simba na Yanga unauzungumziaje? Tukiacha hiyo michezo mitatu ambayo iko mbele yetu.
Lazima kwanza tucheze hii ndio tufikirie mchezo unaokuja.
Huna lolote kwa hilo?
Sina lolote. Kwa hiyo tutajipanga mpaka hiyo siku itakapofika, tutajua nini kinatokea.
Shukrani sana.
Asante.
Simba Sports Club 6, Arusha Football Club 0. Bye bye, assalamu alaikum.